Nyuma yangu ni baadhi ya wananchi wa eneo la Meko, hii ni Kawe, Dar es Salaam, ambapo wananchi hawa muda mfupi uliopita walikuwa hapa wakijadili na mkuu wa wilaya, mbunge wao Josephat Gwajima
Pamoja na mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka, yani DART. Wananchi hawa wamekuwa katika sintofahamu ya kutokujua imekuwaje DART waandike namba kwenye nyumba ambazo hazipo kwenye ramani ya mradi husika. Ndipo ilipoenda kesi mahakamani, pakawa na sintofahamu ni kwamba DART atakuja kutekeleza mradi au hapana. Kwanza kutokujua mradi huu utatekelezwa kutokana na ramani ya sasa au ramani iliyokuwa imepita, lakini pili kutaka kujua ni makazi na maeneo yapi hasa ambapo ramani itapita. Ndipo akamhitaji mkurugenzi wa DART wakitaka kufahamu kinaga ubaga.
Mimi naitwa Rajabu Athmani, ni mkazi wa Meko. Chanzo cha ugomvi maana yake ni DART kutuvamia katika maeneo yetu. Wao wanasema wanataka eneo kwa ajili ya kuweka mradi, lakini ukiangalia kwenye mchoro wao sisi hatuhusiki kwenye huo mradi, lakini wao wanalazimisha. Kwa hiyo tuna sintofahamu ambayo inayoendelea ambayo sisi hatuijui, kwa sababu mchoro unaongea vingine na wao wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo mpaka sasa bado hatujapata majibu ya kueleweka, labda mpaka sasa yani bado tumechanganyikiwa kwamba tufanyeje.
DART eneo ambalo walisema wao wanalitaka ni lipi na lile ambalo nyinyi ambalo linaonyeshwa kwenye mchoro ni lipi?
DART eneo wanalolitaka ni kuanzia Mbuyuni. Sasa Mbuyuni kwa ramani inaonyesha mwisho wao ni mtaa huo, mtaa huo ndio mwisho wao. Lakini cha kushangaza ni kwamba wametoka kwenye mtaa huo, kutoka kwenye mchoro wameingia mpaka kwenye makazi ya wananchi, ambako ramani haionyeshi kwamba huku ndo ramani inakoishia, lakini ramani inaishia pale ramani tuliokuwa nayo ambao wameitoa wao wenyewe. Na uzuri ni kwamba mkurugenzi wa DART ameikubali hiyo ramani kwamba ramani ni sawa sawa na tuliokuwa nayo sisi. Sasa tunashangaa watu wanaambiwa twende sehemu tukaangalie mipaka, watu wanaelekea huku wakati mpaka ni huu huku.
Nilipouliza mkurugenzi labda kwa nini ramani anasema vingine na wao wanaonyesha vingine, amewaambiaje?
Hakutoa majibu. Hakuna majibu yaliyotoka hapo zaidi ya kusema twende tukaangalia eneo la mradi basi. Lakini ukimhoji sana, na hata alivyorudi, walivyotoka kutembea huko, alivyorudi tumemuuliza hapo, katufungia kioo.
Mlipojaribu kutaka kufahamu kwa nini hasa wanaongeza eneo, wasitumie eneo lile ambalo kupo nalo, wakamwambia sababu ni nini?
Wao wanasema eti sababu ni kitaalamu, lakini kimsingi ni kwamba hata sisi humu ndani sio wote watu wa ajenda shule. Yaani hicho kitaalamu, na sisi wenyewe wengi ni wataalamu vile vile. Kwa hiyo unapokuwa unaongelea swala la kitaalamu, maana yake tunawashangaa kwa sababu kitaalamu wao ndio wametoa mchoro, na mchoro wao unaonyesha unaishia pale. Leo inakuwaje waonyeshe mpaka huku? Kwa hiyo hatuna sintofahamu mpaka sasa hivi. Hatuna tulichokubaliana. Tulichokubaliana ni kwamba wao wanasema kama tutakubali basi mambo mengine yaendelee, lakini sisi hatuwezi kukubali kirahisi, kwa sababu sisi tayari wao DART, sisi tulikuwa na kesi mahakamani na sisi tumeshinda kule mahakama kuu ya ardhi. Kwa hiyo kwa sababu tumeshinda, baada ya sisi kushinda DART wamekata rufaa. Kwa hiyo baada ya kukata rufaa na sisi tumekata rufaa, maana yake tutakutana wapi?
Naitwa Joyce Bryson Osima, ni mkazi wa Meko. Eneo linalozungumziwa ni la mradi. Sisi tunachosikitika kwamba eneo la mradi lipo na mipaka inaonyesha, lakini mkurugenzi wa DART alivyokuja hakuja na ramani. Sisi wananchi ndio tumemkabidhi ramani na hakufuata ile ramani, amefuata vielelezo ambavyo vimetoka kichwani kwake kwa aliyemuonyesha. Sisi tunachokiomba serikali na DART warudi kwenye maeneo yao, watuache sisi na maeneo yetu. Na isitoshe kesi iko mahakamani, wao ndio walikata rufaa DART. Wengi tumekataa.
Maana yake sasa hivi mtarudi tena mahakamani.
Tunarudi mahakamani kwa sababu kesi tayari iko mahakama kuu ya rufaa. Kilio chetu ni rais atuonee huruma, atuachie maeneo yetu, warudi kwenye maeneo ya wazi.
Kuna maeneo ya wazi ambayo yapo jirani na makazi,
Ndio ambayo tayari maeneo ya wazi yapo na maeneo yale tayari manispaa wameshajigaia viwanja, akiwepo diwani wetu Urio yupo kwenye hilo eneo.
ambapo yapo karibu na makazi yenu nyinyi.
Yapo ng'ambo ya hapa, eneo lile la wazi.
Nilijaribu kuwashauri hao wataalamu labda kusogea maeneo hayo ambayo ni ya wazi.
Tulijaribu kuwashauri toka tukiwa mahakamani na tukatolewa mahakamani kwa ajili ya suluhisho, lakini suluhisho halikufuatwa. Wao waling'ang'ana na kufanya tathmini, lakini sisi tuliwakataa, tukawapeleka mahakamani mpaka tukawashinda, na wao wenyewe wameamua kukata rufaa kwa ajili ya kupingana na hukumu ya jaji.
DART wameshaona kuna nyumba zimechorwa majina, zimechorwa namba, maana yake ni kwamba mradi unategemea kutekelezwa. Mradi wao ambao wanaanza kutekeleza lini?
Kwa kweli toka 2020 hawajatekeleza mradi mpaka leo. 2022 ndio walikuja kuandika hizi namba, na ndio maana tulienda mahakamani tukawashinda kwa ajili ya kuvamia maeneo yetu.
Kesi yenu mmefungua mwaka gani?
Mwaka huu
Ambapo mkashinda na wakakata rufaa.
shinda tukakata rufaa kwa ajili ya vile vipengele ambavyo jaji aliwaruhusu warudi tena, sisi tukakata rufaa ili wasirudi kabisa. Wao wakata rufaa kwa ajili ya kukataa kulipa ile bili ya mahakamani.
Asante.
Nimkaribishe mtendaji mkuu wa miradi hii ya mwendokasi ya DART, kaka yetu Kiha sana, ili uweze kujibu yale mengine na kuweka ufafanuzi zaidi.
Asanteni sana. Mimi jina langu naitwa Dr. Athmani Kihamia, ni mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka maarufu kama mwendokasi, na taasisi yenyewe kiufupi inaitwa DART. Eneo hili tulipo sasa hivi ndio eneo ambalo hiyo karakana itawekwa, lakini kwa kuwa itawekwa kuna viwanja vya watu na kuna maisha ya watu, yani nyumba na mambo makazi ya watu. Kwa hiyo nini kinafanyika? Hawa watu lazima wapishe ili waende sehemu nyingine. Sasa wanapishaje? Watakaa wapi? Watapata wapi huko kwenda sehemu nyingine? Ndio pale inakuja suala la kwamba lazima walipwe nini? Fidia. Ndugu zangu, walipwe nini? Fidia. Sasa ile fidia hailipwi tu kwamba tuna wakazi labda 50,000 alafu tugawanye kwa kila mtu apewe. Hapana, inafanyiwa uthamini. Huyu juu ya ardhi ameweka nini na nini, huyu ameweka nyumba, huyu ana kiwanja tu, huyu nyumba yake ni kubwa kwa kiwango hiki, thamani yani ya kila kitu, ili watu waweze kufidiwa. Ama katika eneo ambalo la barabara upande wa pili lililosemwa na wananchi, ni kweli lipo, lakini ule ukubwa wake hautoshelezi madhumuni yale ambayo kile kitega uchumi cha hapa kinatakiwa kufanywa, yani ukubwa wake hautoshi. Hapa ni square meter kama tulivyosema karibu ekari 38. Ekari 38 kule hazitoshelezi. Kwa hiyo eneo ni hili la hapa. Kwa hiyo najibu tu kwa ufupi. Sasa tunakuja, kuna hoja zilitolewa kwamba hilo eneo ni lipi, mbona watu hawalifahamu? Natangaza tangazo lifuatalo. Tangazo lifuatalo. Na tukumbuke hapa tunachokwenda kufanya ni kuonyesha tu. Sasa whether mtu ameridhika na hilo au hajaridhika, hilo litakuwa jambo lingine. Hapa ni kuonyeshwa tukiwa na mbunge eneo hilo. Sikiliza jamani, sasa hao wanaotaka mchoro, hata hasa huo mchoro hata ukipewa lazima iwe kamati. Hawa wananchi hawawezi kuja kusoma mchoro kwenye meza yangu.
Baada ya maelezo ya DART, wananchi hawa walilazimika kutembea na pamoja na mbunge Josephat Gwajima ili kuweza kuonyeshwa ni maeneo yapi hasa ambayo mradi huu unapita.
Jamani, mkinisikia si mnapata faida au nafanya na wadharau hapa jamani? Nasema hivi, ofisi nimetaja zilipo, za mkuu wa wilaya nimetaja zilipo, na sisi kwa kuwa hii miradi ni ya wananchi, bado hakuna mwananchi ambaye hata kama tunaendelea, sio jambo hili tu, hata lingine akisema sisi tunamsikiliza, lakini kwa utaratibu, sio kwa fujo. Nilichokuwa nasema hapa, uchochezi ule wa kuchochea wenzako watano, sisi hatukubali, sisi tuenda mahakamani. Wewe kama unaenda hatutakuzuia, au kama una hoja zako zingine hatutakuzuia, akifuata huo utaratibu. Ukifuata mahakamani ni utaratibu, ukienda kwa mkuu wa wilaya ni utaratibu, ukija kwa mheshimiwa mbunge ni utaratibu, ukija ofisini kwangu ni utaratibu. Mheshimiwa mbunge alivyonipigia mimi, anaitwa Gwajima huyu hapa, alivyonipigia mimi, si mlikuwepo wengine? Jamani, nilivyojibu tena mheshimiwa akaniambia wanakupigia makofi. Tunarudia tena, hakuna mwananchi atakazulumiwa shilingi hata hii moja.
Na kwani atadhulumiwaje sasa kama mbunge yupo, diwani yupo, mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi wa DART yupo, ukija si mkuu wa mkoa yupo, mabalozi na wenyeviti wa mitaa wapo, rais wa nchi yupo. Sasa unadhulumiwaje? Wewe ukiona tapeli njoo, ukiona tapeli njoo wewe uripoti kwa mmoja wapo niliotaja unayemwamini katika hao niliowataja, kama atabaki salama. Labda inawezekana kweli jamani.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ndugu yangu Deo Ndejembi alitangaza kwamba kwa niaba ya rais wanatoa eneo kwa ajili ya kutekeleza huu mradi wa DART. Tukawasiliana na Mheshimiwa Waziri, basi Mheshimiwa Waziri akatoa maelekezo mazuri sana kwamba mkurugenzi wa DART aje hapa kuja kuondoa hiyo taharuki. Na kweli leo imetokea mkurugenzi wa DART amekuja na mkuu wa wilaya, amekuja na meya na dasi na viongozi wengine. Tumekaa pamoja na wananchi kujaribu kubaini lile eneo ambalo mradi utakamopita, kwa sababu changamoto iliyokuwemo ni kwamba wananchi hawajui mradi utapita wapi. Kwa hiyo ni nani ambaye yuko nje na ni nani ambaye yuko ndani. Kwa hiyo wamekuja viongozi wameonyesha wananchi. Kwa mimi nilivyoona wananchi wameelewa. Imebaki mambo machache machache ambayo ni ya wananchi sasa, wanalipwaje, wanalipwa lini na inakuwaje, mambo ambayo tutaendelea kufanya vikao pamoja na wananchi. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelekeza kwamba watu walipwe kwanza ndiyo mradi utekelezwe. Na mkurugenzi wa DART naye amesisitiza kwamba na yeye ameshapokea pesa ya kulipa fidia, atalipa kwanza. Tunasema tu kwamba kwa kweli kwenye kufidia watu waangalie. Kwa mfano maisha sasa ni magumu. Ukimnyang'anya mtu kiwanja hapa apate angalau hela yenye kumsaidia apate kiwanja mahali na ajenge nyumba. Mtu asije akafidiwa tu, lakini hela anayofidiwa hana uwezo wa kujenga nyumba, kwa sababu lengo ni kuendeleza maisha ya watu. Na hayo ndio yameangaliwa, na kwenye tathmini wanaangalia square mita, lakini na aina ya nyumba alionayo mtu. Kwa hiyo naomba tuwe watulivu mpaka mwisho, tutashirikiana kwa vipande vipande namna hiyo, tutajadiliana na serikali. Na Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu hapendi mtu aonewe, na mkurugenzi mwenyewe pia asingependa mtu aonewe, kwa sababu na yeye anamwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye mradi huu. Kwa ndugu zangu niwashukuru sana, tuwasiliane na hapo na jambo wote tunakaa tunazungumza kama familia ya pamoja. Asanteni sana, nashukuru sana.